Na mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, ni siku nyingine na muda mwingine tunakutana tena kwenye kipindi chetu hiki cha Sports Check Up ndani ya Simulizi Arena. Sasa leo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tunakwenda kuuchambua mchezo wa Simba na Power Dynamos ambao umekwenda kumalizika muda mchache uliopita. Na matokeo kama tulivyokuwa tumeona kwamba klabu ya Simba imelazimishwa sare ya goli 1-1. Sasa leo ndani ya studio zetu hapa Simulizi Arena nipo na mchambuzi wangu Mr. Enjoy Football. Tunakwenda kuchambua mchezo wa leo. Mr. Enjoy Football, habari za jioni.
Safi, habari za jioni.
Naona usijui umefurahi sana kwa matokeo ama nini ambacho kimekufurahisha mzee?
Yes, tumefurahi kwa matokeo, tumefurahi kama Watanzania, timu mbili tunafuzu klabu bingwa na kuna hatihati ya kupata timu ya tatu kwa maana ya shirikisho.
Yeah.
Kutoka matokeo yanayoendelea sasa kwa mchezo unaoendelea ni 1-1. Ikumbukwe Singida nyumbani alishinda goli 1. Kwa hiyo bado ana advantage ya kufuzu vile vile. Yes.
Okay. Twende kwenye mchezo ambao umetoka kumalizika muda mchache ambao umepita kati ya Simba na Power Dynamos.
Yes.
Mchezo umeuonaje yani kwa ujumla?
Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa maana ya ni kama mzuri kwa maana ya Power Dynamos mgeni kutokana na ile atmosphere aliongea nao uwanjani, ni kama alihitaji zaidi matokeo kuliko mwenyeji. Kwa maana first half ukiangalia toka dakika ya kwanza mpira unaanza ni kama alitembea zaidi.
Yani walikuwa wanakuja sana.
Yes, walihitaji zaidi mchezo afu Simba akawa down sana, ambayo ikawa ni kama surprise kwa mashabiki wengi, na ndio maana kuna dakika ukaona unaona kama mashabiki wana paniki, wanatukana majukwani, ni kama ilikuwa surprise kwao kutokana na the way ambavyo walikuwa tayari washaamini kwamba inawezekana kutokana na matokeo ambayo Simba amekuwa akiyapata akiwa nyumbani.
Kwanza mechi
Yes.
Sasa wewe unaona ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Simba kipindi cha kwanza? Sababu kwenye kipindi cha pili kidogo Simba aliweza kubadilika kama tulivyoangalia game pale.
Yes. Yes.
Kwenye kipindi cha kwanza kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Simba acheze chini ya kiwango kama watu wengi wanavyosema?
Yes, nadhani ni mpango kazi wa wapinzani walivyoingia, kwa sababu mpinzani alikuja kupress kukabia kuanzia juu. Yaani kipindi cha kwanza first half kaja moja kwa moja kukabia juu. Ni kwamba mchezo alikuwa anahitaji zaidi yeye kuliko mwenyeji, na akiwaza kwamba tayari akiwa nyumbani asharuhusu goli mbili kwa maana 2-2 ya nyumbani. Kwa hiyo kwa hapa ilitakiwa kwa vyote vile ajitutumue kupata matokeo positive kwa maana ya ushindi, kwa sababu sare ya bila bila ilikuwa haimsaidii, sare ya 1-1 ilikuwa haimsaidii.
Haimsaidii bado.
Kwa hiyo yeye alihitaji zaidi mchezo, na ndio maana kipindi cha kwanza ukiangalia kina Joshua Mutale walikuwa wako juu zaidi katika kulisakama lango la Simba, kitu ambacho Simba kwa ikawa ni surprise na ikawa challenge, kwa sababu Simba ukitaka kumzidi siku zote aina ya kikosi toka msimu ameanza ni kwamba ukimpress zaidi anakuwa hana uwanja mpana wa kushambulia kuja juu, anakuwa yuko down zaidi, na ndio kilichokuwa kimewa surprise mpaka
Na jamaa walivyokuwa wamepata goli lile la kwanza lile goli lao lile likawachanganya zaidi Simba.
likawachanganya. Na bad luck kwao ni kwamba Simba wakawa hata ile reaction ya kusema kwamba tunatafuta kusawazisha ikawa haipo kabisa first half, na ndio kitu ambacho kilipelekea hata mashabiki wengi waanze kufoka. Na ukiangalia goli lenyewe lilivyopatikana ni kama defensive line ya Simba ni kama ilikuwa inakabia macho, yani ya defense ya Simba ilikuwa inakabia macho sana mpaka anapiga, yani mtu kadribo mpira mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka
Yaani watu karibia watu sita walikuwa wamesimama ni wanamwangalia tu.
wamesimama anakabia macho, afu mbaya zaidi washamkinga kipa. Kipa unajua alikuwa nyuma ya walinzi anaangalia, na yule jamaa kupiga ni kwamba kachagua posti ambayo kwa vyote vile kipa ilikuwa ni ngumu kufika, na kabla mpira kufika golini uishadunda chini ukateleza pembeni zaidi. Kwa sasa unaweza kuona ni goli ambalo ni uzembe wa safu ya ulinzi ya Simba
Lakini watu wengi naona wanamlaumu golikipa. Wewe kwa upande wako kwa goli la leo kuna watu wanamlaumu golikipa kwa sababu nilikuwa kwenye kibandamiza kimoja, nilikuwa naangalia mpira, si unajua tena.
kwa goli la leo. Yes. Yes.
Sasa goli lilivyokuwa limeingia, yani kila mtu alishauti kuhusu golikipa kwamba golikipa ndio kasababisha ile goli imeweza kuingia.
Yes, najaribu kuwaelewa kwa maana lawama zao kwa golikipa. Nadhani kutokana na aina ya goli ambayo kafungwa kwamba ni aina ya goli ambayo inafanana na goli alofungwa Levi Mwanawasa Zambia.
Na lile alifungwa kwenye mechi ya kwanza ile.
Yes, ni aina ya tukio ambalo lilitokea vile mtu kapiga mbali kafunga. Nadhani na hata hii leo wamechukulia vile vile. Lakini sasa rudi, achana mashabiki, rudi kiuhalisia katika mpira. Le goli cha kwanza laini safu ya ulinzi ya Simba. Yaani achana golikipa, achana nani? Laumu kwanza safu.
Na hata mimi mwenyewe kwa upande wangu mimi hapa, yani mpaka unaruhusu mtu anapiga katika mazingira yale pale na ukicheki kwamba mko watu karibia sita wote mnamwangalia.
Yes, defensive line wako sita, afu mbaya zaidi wanakabia kwa macho. Ukiangalia mtu mmoja tu ndio alikuwa anashughulika kutimiza majukumu yake, ambaye na yeye sio kiungo mkabaji, alikuwa anacheza kama winga Kibu Dennis. Yaani imagine kuna Mzamiru Yassin, kuna Fabrice Ngoma ambao ndio viungo wakabaji, lakini wameshindwa kutimiza majukumu, anakaba kwa macho, anakuja winga kutoka pembeni ndio anakuja kuhangaika Kupunguza nafasi ili mshikaji asishuti, lakini mwisho wa siku kaweza kufanikiwa kumuwini, kapiga moja kwa moja, lakini kuna watu kama sita nyuma wanakabia macho. Kwa hiyo kabla ya kumlaumu goalkeeper, labda tulaumu kwanza ile safu ya ulinzi ya Simba, ile backline ilivyokuwa imekaa mpaka jamaa anapiga. Na huwezi kumlaumu moja kwa moja sababu ukiangalia hata wakati jamaa anapiga jinsi watu walivyokuwa wamejaa pale nyuma, kama walikuwa waishamziba goalkeeper. Alikuwa haoni chochote, yani kipa kaja kushtuka kwamba mpira unakuja ushavuka ile line ya walinzi, ndo anyoshe mbavu kwenda pembeni, mpira ulikuwa umepigwa mbali sana, na kabla ya kufika ule mpira umedunda chini. Maybe ungekuwa kwa direction hewani, kipa angeweza kuugusa hata mkono, lakini mpira kabla ya kufika ushadunda chini ukateleza pembeni. Kwa hiyo kwa goli la leo mimi goalkeeper moja kwa moja siwezi kumpa lawama, ila mashabiki wanalaumu kutokana na aina ya tukio.
Yaani jinsi yani tukio limetokea kama lile ambalo lilikuwa limepita lile.
Yes, lilivyotokea Levy Mwanawasa na leo lilivyotokea Chamazi ni kama goli la aina moja, lakini la leo lilikuwa tofauti kidogo. La leo moja kwa moja talaumu walinzi.
Watu uje bwana kwenye mechi kama hizi hapa mzee, wanasema kwamba lazima atafutwe mtu ambaye anadondoshewa jumba bovu, si ndio hivyo?
Yes, mcha na good luck kwake wamefuzu, na ndio maana hata mwenyewe kashangilia.
Na hiyo ashukuru kwamba amecheza na Power Dynamos. Kwa mfano ndio ingetokea kwa mfano hapa nyumbani akacheza na mtani wake, alafu ndo nafungwa magoli namna ile mzee.
Yes. Na mechi za watani ndio mechi ambayo inaweza kukunyanyua na ikakupoteza moja kwa moja. Kwa hiyo matukio kama hayo kwanza washangaa ndio wamekupoteza moja kwa moja kwa ramani ya ligi. Kwa hiyo nafikiri ndo hicho kilichokuwa kimetokea.
Kimetokea leo hivyo.
Yes.
Sasa ukiangalia mchezo kwa ujumla, Simba walikuwa wanakwama wapi?
Yes. Cha kwanza nadhani fiziki ni kama Power Dynamos walikuwa wamewazidi, walikuwa ni watu wa kufika sana mwilini. Alafu ukiangalia Simba aina ya wachezaji fulani ambao hawapendi kugusana zaidi, wanapenda tucheze mpira tuondoke. Kama kina Chama, ukiwafikia mguuni mambili matatu wanakuwa ni watu ambao ni waoga sana, kina Saido, beki namba 2 Shomari Kapombe, ni watu ambao hawapendi kugusana.
Saido.
Yaani yes, kina Kibu sasa ile gala taka lile twende tuondoke, gala taka lile, yes.
Mtu anayependa kugusana pale Kibu. Mbavu.
Kwa hiyo sasa ile fiziki walikuwa wamewazidi sana, washauri walikuwa wanatembea sana, walikuwa wanafika mwilini, walikuwa huna mpira mguuni, wakipata mali mguuni, walikuwa na uwezo wa kuisukuma ngoma wanavyotaka. Na kibaya zaidi Simba sasa kwao kwamba kuna mtu ni kama alikuwa wanamkosa pale nyuma, kwa maana ya beki kiongozi Henock Inonga nadhani.
Inonga ya.
Yes. Kwa Kennedy Juma ni kwamba ikawa ni changamoto kidogo kumechi na mwenzake. Kuna mtu anamwacha Chemaloni kapanda, Inonga nao kuta yupo kwenye mstari ambao ni hatari zaidi ikipigwa counter kumkuta mshambuliaji, kwa sababu mshambuliaji ni mtu ambaye anakuwa ni mwepesi zaidi. Ukishamruhusu tu kwamba beki ukasoma namba mshambuliaji, maana yake ni hatari kwako. Ila ni kitu ambacho Power Dynamos hakushtukia moja kwa moja, ni kama wakawa tu wanacheza mpira kwamba akipoteza wakipata tuondoke. Wakipata mpira wana malengo ya kwamba mtafute mtu ambaye yuko mbele, ufike mpira moja kwa moja kwa mshambuliaji aweze kusumbuana na beki, lakini ilikuwa ni kosa ambalo wangeligundua wangeutumia vizuri na kuadhibu Simba.
Mwenye.
Lakini kitu kingine nadhani ambacho Simba kiliwaangusha vile vile ni matumizi ya nafasi. Yaani kuna muda walikuwa na create chance kwamba unajua kuna mechi inaweza ikawa ngumu, mkiwa kama wachezaji mnaona kwamba mechi ni ngumu kwetu, maana yake kila nafasi kwetu ni thawabu. Lakini sasa kuna nafasi ambazo kama kipindi cha kwanza imepatikana nafasi mbili hivi ambazo ni za kufanya maamuzi kwa utulivu kupata magoli, lakini mwisho wa siku mtu anapiga nje, au mtu kuna nafasi ana uwezo wa kutoa nafasi ya pasi afunge mwingine na force kupiga. Kwa mfano kama kuna nafasi moja ipatikana ya Baleke, yes, aliforce katumia nguvu kapiga, lakini mimi nadhani maamuzi sahihi zaidi kwake kwa ni kumpa Chama ambaye, yes, Chama ambaye tayari kwa ashafungua pembeni.
Atakuwa atakayemwachia Chama pale ya.
Nadhani angefanya kitu bora zaidi kuliko yeye kuforce kupiga. Tayari mechi ilikuwa ni ngumu kwao. Kwa hiyo vyote vile walihitaji utulivu zaidi kuamua mchezo sa kikubwa zaidi. Yes.
Wanasema kwamba usimpenda kaja, na anazidi kuonyesha vitu vizuri. John Bocco, unamzungumziaje mechi ya leo?
Yes, wanaambia the living legend.
Kwa sababu yeye ndo kaipeleka Simba makundi.
Kwa maana ya
Sababu Yesu ndo katoa cross. Au yule jamaa angejifungaje kama cross hajatolewa?
yes, of course unamsifu moja kwa moja yeye upambanaji wake, lakini nafikiri Power Dynamos wenyewe kuna muda walijihukumu wenyewe. Yaani ule mfumo wa first half waliokuja nao wangeendelea second half, walibadilika waka defense wakashuka, kitu ambacho Simba sasa ndo wakaenjoy zaidi.
Kipindi cha pili alibadilika akawa na defend sana.
Na Simba hii ukiwaruhusu kwamba wewe uzuie wao wacheze, watakutesa. Wana watu ambao ni hatari zaidi kwa kunyanyua macho na kupiga pasi ndefu kina Ngoma, na ndio kilichoasili zaidi Power Dynamos kwamba walivyoamua kudefense ndio wakati ambao Simba wakawa wanakuja zaidi, kwa sababu kwenye mpira kuna aina mbili za ulinzi. Kuna kulinda kwa maana kwa defense, lakini uhakikishe ufanye makosa, lakini kwa kujilinda kwa maana kumiliki mpira, kwamba namiliki mpira nitawasumbua, sitafika kwao moja kwa moja, lakini nitawasumbua. Na uwezo ni kama mechi ya jana, kama angalia Yanga na
Ya Yanga na El Merreikh.
Emelec.
Yeah.
Emelec hakuwa na uwanja mpana sana kufika golini kwa Yanga, lakini walikuwa ni watu ambao wakipata mali mguuni wako nao huru zaidi mali mguuni, yani hawapotezi kizembe.
Yeah, kuna muda fulani alikuwa anacheza cheza kabisa, unaona kabisa kwamba kama wana kitu fulani anakionyesha ya.
Wanaweza kukaa na dakika mbili mpira wanachezea kwamba hatufiki kwenu, lakini tunawapotezea muda wa kuchezea mpira si wenyewe. Hasa hicho kitu Power Dynamos alikikosa, wakawa na defense. Sasa kwa ku defense muda wote ukiwa unashambuliwa mashambulizi ya nguvu, yes, muda ambao tayari Simba washafanya react, washa react kwamba tuko mchezoni na mashabiki washapiga kelele za kutosha, lazima ufanye makosa kama hayo, kwa sababu hata kama asingekosa kufanya kosa la kufunga, nyuma yake nadhani alikuwepo ni Saido, nadhani alikuwa anasubiri mpira Saido, kulikuwa na watu wawili pale nyuma ambao kwa vyote vile hata kama beki angesema kwamba asiuguse, kulikuwa na mtu hatari zaidi ambaye ndo alimpelekea yeye achukue maamuzi ya kuugusa kwamba nirudishe golini, kipa akutana nao, mwisho wa siku akawa amejifunga.
Yeah. Yaani muda wote maji anakuja kwenu tu.
Kwa nadhani mpango wa mwalimu wa Power Dynamos kipindi cha pili defense ndio umemgharimu, lakini angeendelea kupishana Simba kwamba tuendelea kuwashambulia kuwakabia juu, Simba alikuwa tayari washakosa muunganiko au akili ya kuifungua ngome ya Power Dynamos ambao hata kipindi cha kwanza walikosa. Nadhani hata sabu yenyewe wanasema kwamba msimpende akaja, ni kweli, kwa sababu hata sabu wakati inafanyika watu wengi walitarajia kwamba sabu ya Baleke, nadhani ile kipindi cha kwanza alianguka mguu ule kama ulikuwa umeshtuka kidogo, walitegemea kwamba ataingia Moses Phiri au kijana Chilunda, lakini mwisho wa siku anaingia team captain.
Kwa sababu Boko.
Yes, watu wanapiga kelele, lakini impact yake imeonekana japo anaingia tu kakosa nafasi ya wazi ambayo ingeweza kuipa kusawazisha mapema sana Simba kuwapa nguvu.
Lakini ndo kasawazisha makosa yake.
Kasawazisha makosa yake, yes, lakini angalia baada ya kukosa ile goli mashabiki wa react, kuna muda wakawa wanatupa chupa zile, wanatuma salamu kwamba bana tunahitaji kufuzu.
Atolewe kufuzu au
Yes, kwamba nafasi kama hizo unahitaji kuzikosa mara mbili, na of course ukiwa kama timu kubwa tayari uko nyuma goli moja, wacheza na timu kama Power Dynamos, unahitaji kila nafasi kwako iwe dhahabu, kwa sababu tayari kuzidi kuanzia fiziki, wako huru zaidi, wanaweza kuplace muda wote wa kufika na wanafika kiurahisi zaidi golini kwako. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu hatari zaidi, walikuwa wanahitaji kupata goli la mapema, ikiwezekana hata kuongoza. Kwa hiyo nafasi kama hiyo ikosa, ndio maana hata watu kama wakawa wanatoa kauli chafu juu yake, lakini mwisho wa siku ndo kapteni mkongwe kafanya maamuzi yake. Yes, upambanaji wake imeenda hatua ya makundi, na mpaka leo Simba na Yanga hatua ya makundi ni record ambayo nadhani
Basi Simba imeenda, na ndo kitu ambacho nilitaka kidogo kukuuliza. Nikasema sasa tunaona kwa mara ya kwanza Simba na Yanga wanakwenda hatua ya makundi.
yes ya group stage, sio group stage tu, ya klabu bingwa Afrika.
Yaani hatua ya makundi. Klabu bingwa Afrika, hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, kwa sababu kwa mara ya mwisho Yanga kushiriki mashindano haya kwenye hatua ya makundi ni mwaka 1998 ambapo Simba yeye hakushiriki miaka hiyo.
Yes, Afrika 98 ya yes,
Kwa hiyo alikuwa peke yake Yanga.
yeah,
Na kwenye hichi kipindi cha karibuni 2003 wakati Simba anashiriki, na miaka ya hii 2018 kupanda juu huku Simba alikuwa anaenda nani peke yake, si ndio hivyo?
yes, back to back hizi Simba peke yake ambayo na leo maana yake mbili, na leo maana yake ni kwamba kaenda group stage kwa mara ya sita katika rekodi yake ya kwenda group stage ya klabu bingwa.
Kwa sasa hivi timu zote ziko
Leo ni mara ya sita anafikisha leo.
Sasa tuachane na hizo records hizo.
Yes.
Unaziona wapi timu za Tanzania kwenye hatua hiyo inayofuata?
Yeah, kwanza before ya timu za Tanzania yes, before ya timu za Tanzania kuiona wapi, kwanza soka la Tanzania labda ningesema kwamba ni soka ambayo yani ramani ambayo tunaona kwamba tunazidi kusonga mbele, sababu ukiwa kama rais wa soka wa shirikisho la mpira wa Tanzania umetoka kupewa wenyeji wa AFCON 2027, and siku tatu baadaye timu zako maana ya vilabu vyako wanafanya maajabu ya kwenda hatua ya group stage, ni kitu ambacho cha kujivunia, na ndio maana najaribu kumuelewa hata siku ile anatangaza Tanzania wamefuzu, anatoa machozi mbele ya kamera.
Yaani Simba na Yanga namaanisha. Kikubwa sana.
Ndo maajabu yenyewe ndo kama haya, kwamba anaona kabisa kwamba CAF manaka hakukosea kutupa wenyeji moja kwa moja, bado records zinaendelea, na maombi sasa kwa Tanzania kwamba na Singida wemo ili rekodi iendelee kutamba zaidi. Lakini sasa tukija kwenye swala lako kwamba naziona wapi, itategemea na makundi atakavyokuwa ametoka, kwa sababu
Tumeona Yanga kidogo kama kapita, tunasema kiwepesi ama kinini? Ama yani kapita ni kwamba bila pressure.
so kiwepesi, so kiwepesi ni kwamba tu kamweza mpinzani wake, kwa sababu uwezo wa kwamba kiwepesi kama wengi wanavyosema kwamba kutokana kwamba labda El Merreikh Sudan hamna ligi muda mrefu wamekaa, ni kauli za nje.
Hizo kauli ninazozungumza, hizo ni kauli za watu wa mtaani, wanasema kwamba kapita kiwepesi, kwamba watu wako kwenye nini, kwenye vita huko.
Yes, lakini at the end of the day tukumbuke kwamba Yanga hakumchagua yeye kwamba acheze naye, ni kwamba CAF amepanga na yeye alistahili kuwakilisha nchi yake.
CAF ndo amepanga.
Maana hiyo maana yake nini? Ni kwamba Yanga kafuzu, kwamba kafuzu kiwepesi, isipokuwa kafuzu kwa mpinzani ambaye kamweza. Ukimweza mpinzani si umemweza, na ndio kilichotokea. Yanga kamweza mpinzani kafuzu. Kwa hiyo kitakachotokea sasa, tunaangalia wapinzani ambao washafuzu, ambao ni kina Mamelodi washafuzu, Al Ahly washafuzu, TP Mazembe washafuzu, Diagosto Angola nadhani wenyewe wamo. Yes, japo kina Raja, kina Horoya washafurushwa nje. Kina St George washatolewa moja kwa moja.
Washatolewa ya.
Yes. Kwa hiyo timu zilizopo kwa hiyo timu zilizopo ni timu ambazo Ni majanti kweli kweli wa soka.
Pyramids wamepita huko, Mazembe.
Leo kitokeo umepangwa kwenye group moja huko na Al Ahly na Mamelodi, maana yake utahitaji akili kubwa zaidi ya kuhakikisha pointi 3 zote za nyumbani ambazo unatakiwa uzichukua, kwa maana pointi 9 mchezo mitatu ya nyumbani anatakiwa uhakikishe upoteze hata moja ili kuwapa ugumu, kwa sababu kuna wakati wewe unaweza ukafanya mfano kama Simba alivyokuwa akifuzu makundi miaka mingapi ya hivi karibuni, ni kwamba alikuwa anahakikisha pointi 3 za nyumbani abaki nazo, haijalishi atafungwa kule, lakini wakubwa kwa wakubwa kwa kuna muda wao kwa wao na kaziana, washangaa ametoka sare nyumbani na ugenini.
Lazima ashinde nyumbani
Kwa hiyo kunakuwa ni advantage. Kwa hiyo sasa ni kuhakikisha kwamba nyumbani hupotezi chochote, kwa sababu hatua ya makundi hatua ya hesabu kali kwamba uwanja wa nyumbani una nguvu zaidi tofauti na viwanja vingine vyote. Unaweza ukapigwa 5 ugenini ukaja kwa ukashinda moja, tayari ni point 3 hapo. Sababu tunazungumzia point, hatuzungumzia hatua ya magoli wala nini. Kikubwa zaidi ni point. Kwa sababu ukishakuwa na uhakika wa kuchukua point 9 kwako, wao kwa wao wakubwa kuna sehemu watakaziana tu, afu utakuwa na hiyo advantage ya kufuzu moja kwa moja.
Advantage ya kupita.
Kwa hiyo sasa Simba na Yanga hapo wamefuzu, tusubiri makundi yatakuweje, na baada ya makundi kutoka tutazungumza kwamba tunaziona wapi timu zetu baada ya makundi kutoka.
Kutoka.
Yes.
Okay, tutaziona wapi Simba na Yanga baada ya makundi kutoka. Sasa mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, niseme kwamba hatuna la ziada, tumemaliza kipindi chetu hiki cha Sports Check Up, na nilikuwa na Mr. Enjoy Football. Nilikuletea kipindi hiki, naitwa Victor Dismas Manda. Usiache kusubscribe, kulike na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza vipindi vyetu hapa Simulizi Arena. Bye bye na siku njema.